Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HB TV, HBTV.
Leta mbwembwe, tangaza.
E bana, wapenzi wetu wa HB TV, lakini pia Tanzania kwa ujumla au ku Dar es Salaam, wanasema mambo ndo kama hivi ambavyo unaweza ukawa unaona. Hili hapa ni eneo la Jangwani jijini Dar es Salaam, lakini pia hali ni tete huku kwa wakazi wa hapa, kama ambavyo utakuwa unaona mazingira yalivyo, lakini tunashukuru Mungu pia kidogo usimamizi umeweza kudhibitiwa vizuri kabisa. Tunaona maaskari wamekaa kitengo kamili kabisa kuweza kuzuia basi magari yasipite eneo hili, kwani sio salama kabisa kwa afya ya binadamu. Kama ambavyo utakuwa unaona kila kona zimezungukwa na magari yanaishia huko Magomeni Mapipa, lakini huku hayawezi kufika kabisa, na hilo ni jambo la kushukuru kiukweli, maana tungesema labda au wangesema labda wayaachie, sasa hivi tungekuwa tunazungumza habari zingine. Nadhani mlishawahi kushuhudia yale matukio ambayo unaona kabisa mtu gari lake hilo linaelea kama samaki fulani hivi. Sasa ndo ingekuwa ni hiyo hali. Lakini pia mi naomba niwape dakika kama mbili hivi kuweza kuangalia haya mazingira hivi, kama ambavyo utakuwa unaona hapa wakazi wa maeneo haya ndo kama hivi bado wanaendelea na shughuli zao ndogo ndogo za kibiashara, lakini hapa kuna maaskari ambao wamesimama kuweza kuhakikisha ya kwamba hapa hawawezi kuvuka mipaka na kuweza kusababisha majanga mengine. Tuungane basi hapa ili tuweze kuangalia hili tukio kwa dakika kadhaa, halafu nitakwambia ni nini kinaendelea.
Zungumzia hii barabara. Tayari zungumzia.
Mara nyingi bwana, tumekuwa tukiona ili eneo likiwa la hatari hatari hivi, lakini sasa kama ambavyo mtakuwa mnaona barabara hizi, kuni za watu, lakini kila kitu kimeweza kusombwa na maji, vingine vipo juu ya barabarani. Kameramani wangu naomba utembeze nanili kidogo hapo, kama ambavyo utakuwa unaona hapo, yani ni viatu vya watu, vyombo, magodoro, unaweza ukawa unaona hapo mito, utajiuliza vimetoka wapi, lakini huko maji yanapotoka mpaka kufika hapa, basi amini kumesababishwa majanga makubwa zaidi, ingawa hatujajua kabisa ni majanga yapi, lakini kwa jinsi ninavyoona mto huu bwana wa Jangwani hapa huwa una mambo mengi sana, na historia yake nadhani wengi tunaifahamu. Angalia hiyo wanaita nini, ndo ni chemchem kimiminiko hicho, maana kuna nanili vingine hapa unaweza ukajiuliza, hii bwana hii imekaaje hii? Hii ni chemchem au kitu gani? Maana maji yanafoka hatari. Maji yanafoka, yanajitahidi kuruka barabarani, yanavuka barabarani na kuelekea upande wa pili. Hapa anayeweza kupita ni ndege tu, lakini binadamu hapa ulinzi wake si wa kitoto. Kuna ulinzi mkubwa, tunashukuru Mungu. Kama ambavyo utakuwa unaona mazingira haya, lakini pia kama ambavyo utakuwa unaona pia hali hii ya hapa ya kile kule, kile jengo unaloliona hapo mbele ni kituo au tunaweza kusema ni sehemu parking ya magari yanayoenda spidi. Mwendo kasi? Ya mwendo kasi. Naambiwa ni mwendo kasi, sio magari yanayoenda spidi hiyo yangu.
Zungumzia barabara.
Barabara sijui ilitengenezwa hivi sijajua, lakini kama ambavyo tutakuwa unaona barabara ni kama imetoboka. Tunaomba upeleke au pale kidogo tuweze kuona maji yanavyopenya hapo. Ni kama barabara imetoboka fulani hivi na kutengeneza mwanya unaosababisha Ya, nimeambiwa pametengenezwa hivyo, sio kwamba maji yametoboa. Ni pametengenezwa hivyo, ni kama waliota vile kuweza kuruhusu maji haya yaweze kupenya kiurahisi. Naambiwa wataalamu. E bana, pongezi ziende kwa injinia mwenyewe, baba yetu wa taifa.
Sema watu wameishiwa cha kuongea.
Afu
Sio kusikia.
hali ni noma. Bili, subiri kwanza. We una kipi?
Uko serious? Uko hewani? Sijui naelewa.
Okay, bana Watanzania, kama ambavyo nilikuwa tayari nishawaambia eneo hili ni Jangwani, lakini pia situation ndo hii ambayo tunaweza tukawa tunaiona hapa, lakini mbele yenu nipo na mkazi wa hapa ambaye anafanya biashara zake, na yeye atatuelezea hali hii kwake ina changamoto gani, lakini pia vitu gani ambavyo yeye anajipanga aidha kuhamisha biashara yake au kufanya nini. Vyote tutapata kumsikia. Mimi naomba tuungane ili tuweze kumuelewa ni jambo gani analizungumzia. Kaka, habari?
Nzuri. Mimi ni mkazi wa hapa na nifanya biashara ndogo ndogo za viatu na vinywaji baridi. Adha ambayo inatukuta katika kipindi hichi kwa kweli ni kubwa. Hasa si wafanya biashara ndogo ndogo ambao tuna machingas, tunafahamika kama machinga. Kwa kipindi hichi kwa kweli tunaishi mazingira magumu sana. Serikali ingeliangalia hii kwa namna moja au nyingine, kama makazi wa maeneo haya Jangwani yote mpaka nani Magomeni yote hii kwa kweli naathirika na mvua hizi za kipindi kifupi. Ni kipindi kifupi, lakini kwa upande wetu ni kipindi kirefu ama kigumu, kwa maana tunaathirika kwa namna moja ama nyingine kwa kweli, kwa sababu sisi tunategemea hawa wapita kwa miguu au nani au waenda kwa mwendo kasi au nani, watu ambao wanatumia miundombinu ya usafiri, bajaji, bodaboda, endapo zitakuwa zina nani zinafanya nani movement, zinakuwa zinatusaidia kwa namna moja ama nyingine kununua bidhaa zetu ndogo ndogo ili maisha yasogee.
Okay, kitu ambacho nimekipenda kwa kaka, ujue hakuna mtu anayependa kujishusha. Amekwambia yeye ni matching guys, matching. Ndo kitu alichokizungumza. Nimependa, ikabidi nitabasamu kwanza, lakini sijajua anamaanisha nini. Lakini pia ujue kuna ile kauli kakaangu, watu wametoa sana tamko, watu wa huku wahame, wafanyeje, watafute maeneo mengine basi at least ambayo yako safe kidogo ya biashara. Wewe hiyo labda haukuisikia au imekuwaje?
Swala kuhama, unahama, hamna mtu asiyependa kuhama isipokuwa kuna kitu kinakubana. Unajua kuanzisha maisha mapya nayo inahitaji maandalizi ya muda mrefu kidogo. Yanahitaji maandalizi. Utahama, ukihama kama una watoto wanasoma huku labda umeloea kwa muda mrefu, lazima maandalizi ya muda mrefu yawepo. Uhamisho nini nini vyote vinataka nani long plan hiyo.
Okay, kwa mfano wewe unaniambia kwamba hapa umeloea, unafanya biashara zako, ni mkazi wa hapa ukiwa una maana ya kwamba unaishi au ni biashara tu?
Na ni mkazi vile vile.
Eneo lako labda liko maeneo gani?
Magomeni Kondoa, naishi na familia yangu.
Okay. Swala hili labda la leo kwako wewe limeathiri biashara yako kwa namna gani?
Sasa kama hivi unavyoona rafiki yangu nakuwa katika difficult condition. Movement simuona imepungua. Ule mzunguko wa watu umepungua, mzunguko wa magari umepungua, na hata biashara na si wafanya biashara ndogo ndogo, ina maana mzunguko unakuwa mdogo kwa ujumla.
Labda umepanga ufungashe vitu vyako uende kidogo nyumbani ukapumzike.
Inakubidi unapumzika nyumbani hata siku mbili siku tatu, no way out, hamna jinsi hapa.
Tatizo gani limejitokeza kubwa linalotisha ambalo lishawahi kuliona?
Okay, ikiwa wewe labda ni mkazi wa hapa, ushawahi kushuhudia, naamini hii sio mara ya kwanza. Una miaka mingapi kwanza hapa?
Mwaka wa 7.
Tugeukie huku kidogo. Ya, una mwaka ngapi?
Mwaka wa 6 sasa.
Mwaka wa 6. Kweli wewe ni mwenyeji hapa. Sasa kakaangu, ujue hapa tumekuwa tukisikia miaka mingi eh? Lakini hebu niambie wewe, tangu umeanza kuishi hapa ni kitu gani ambacho kilishawahi kujitokeza cha kutisha mpaka ukasema sasa hapa eh?
Hapa mafuriko kwa kweli yanaathiri wakazi wa eneo hili lote kwa ujumla. Kama kipindi hichi cha mafuriko watu wanaathirika sana, simuona nyumba zina nani.
Tulikuwa upande mwingine lakini tumeamua kuvuka upande wa pili kidogo. Ni kama ukiwa unatoka Kariakoo ni kama unaenda Magomeni kwenda mbele huko. Sasa tumefika hapa, kama ambavyo utakuwa unaona hapa kuna ndugu zetu ambao wameweka makazi yao pia. Tuweze kuzungumza nao pia, wao wana kipi cha kuongea, wamepokeaje hii hali ukizingatia ndo kama hivi tena makazi tena mnajua eh? Kaka, jamani, kwema?
Kwema kwema, safi.
Vipi? Amani ipo kweli hapa?
Amani, tunaona maji ndio kama hivyo mpaka kwenye mijumba lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu anasaidia.
Toka basi huku dunia ikuone rafiki yangu. Sogea huku. Ah, jamani. Anaogopa jamani, anaogopa. Nahisi ni kutokana na hali ya hewa pia. Nimemwambia asogee huku kidogo walimwengu tumuone, lakini amegoma. Kaka, kwema?
Kwema.
Vipi?
Poa.
Wewe naona kidogo hapo umejifunika funika, hali ya hewa iko vizuri kabisa au?
Hali ya hewa tunaona sio nzuri kidogo, kutokana na hii maji mengi ambayo imezidi hapa, kutokana na sisi tunajifunika hizi nguo.
Ndio.
Hali ya hewa sio nzuri kidogo.
Okay, hivi nyie hapa mnajihusisha na kitu gani?
Kazi yetu sana sana si ni kazi ya ulinzi tu kwa ajili ya haya magari.
Ni ulinzi kutoka kwa ajili ya haya magari. Vipi labda hii hali kwenu nyie hamuoni ni hatari pia?
Na sisi hali sio nzuri, tunaona ni mbaya sana, hata tutamani hata tukae hapa, ila tutafanyaje na kazi zetu ndo zimeishia hapa. Na hizi magari zenyewe unavyoziona hivi ndo zenyewe ndo zinataka kurekebisha hapa mambo yakae sawa.
Ya, nimepokea habari njema pia kutoka kwa ndugu zetu hapa ya kwamba wanalinda haya magari, na haya magari kama ambavyo nadhani tutawekea pia mtapata kuyaona ni yale ya kutengeneza yanaitwa katapila kwa ajili ya utengenezaji wa barabara, na hapa wamesema wapo kwenye kuhakikisha wanaiweka hii barabara sawa. Sasa hivi ikitokea labda haya maji, maana ninavyozidi kuyaona naona kama yanaongezeka hivi, hayana dalili ya kupungua. Kuna eneo labda ambalo mmeambiwa bwana kukikucha huku ahamieni huko,
Bado hatujaambiwa.
au ndo tutapanda juu ya ukuta kule?
Si maji sisi tukiona imezidi lazima tutapanda ukuta kule, magari ndo hatujui, lazima naye gari lazima zitasogezwa kidogo hapa, zitapelekwa mbele.
Labda okay, labda wewe una kipi cha kuongea kuhusu hali hii hapa?
Mimi sina ya kuongea nyingine.
Umeridhika na hali yako?
Mimi nimeridhika tu, maana tutafanyaje sasa? Na.
E bana, yeye anakwambia ameridhika, atafanya nini sasa na hali ndo ishaamua kuwa hivi? Kakaangu wewe hauna chochote cha kusema?
Mimi nachokisema, naomba tu serikali, naomba serikali tusaidie tu kwa usalama zaidi, ili baadaye sije maji ikazidi hapa, wananchi wakakosa pa kukimbilia, kama huyu mama wa hapa na wengine tu waliopo karibu na mto. Nitakuomba tu serikali iwe karibu na sisi.
Sawa, lakini wakisema labda tumewaambia wahame utasemaje?
Ndio hivyo sasa, ndio kama wengine wameambiwa wahame hawajahama, ndio serikali wakazie wahame, kwa sababu watafanyaje? Labda watu wengine hawana maeneo ya kukimbilia, ila serikali taomba tu wasogee karibu.
E bana, hawa ni baadhi ya wakazi wa upande wa pili, lakini pia wakiwa wanajihusisha na swala zima la ulinzi hapa, lakini pia kama ambavyo utakuwa unaona eneo hili vibanda vya watu haya, sijui ni mashamba ambayo watu wameyafanya nyuma hapa, ni hali ni tete kiukweli, yani ni moja kwa moja maji kama hivi, nyumba ipo dirishani kabisa huko, lakini pia kiukweli mpaka nakosa cha kuongea kutokana na hali ilivyo, ila ndo kama hivi, hatari kama hii hapa ambavyo unaiona. Mimi naomba tu nikwambie ilikuwa ni upande wa pili wa Jangwani hapa, na omba niwaambie tu mkae karibu na HB TV kwa ajili ya update zaidi. Na HB TV mama, hiki ni choo sijui nimekanyaga. Na HB TV tumepata fursa ya kuja hapa kuweza kuwafikishia basi kinachoendelea hapa jijini Dar es Salaam. Asante sana. Bye bye till next time.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.